Changamoto kubwa ni kwa kuwa kutakuwa na changamoto ya ardhi. Unajua mifugo tulionayo huwezi kuendelea kuongeza mifugo ili uweze kutosheleza kulisha watu, kwa sababu mifugo yetu haina tija mingi. Kwa hiyo unakuta badala ya mfugo mmoja uweze kunenepeshwa vizuri ukaweza ukatoa labda kilo 700, unakuta mfugo huo huo unatoa labda kilo 300. Kwa hiyo unakuta ng'ombe mmoja ni sawa na ng'ombe wawili. Kwa hiyo ina maana kwamba ili kufanya kuwa na tija upate mifugo michache yenye kuweza kutosheleza soko. Mikakati ni kama nilivyosema kwamba kutokana na changamoto ya ardhi pia tunashawishi kufanya ufugaji kwenye sekta ya kuku. Kuku wana fursa nzuri, wanaajiri vijana na kina mama na mtaji wake sio mkubwa. Na kwa hiyo ukiangalia tumeona tukiingeji pia pamoja na kwamba kutakuwa na mifugo inaongezeka ambayo imeboreshwa kwa kudhibiti magonjwa, kuilisha na kuipa maji ya kutosha, pamoja na kuwa na mbegu bora za mifugo. Ina maana tutaweka nguvu pia kwenye upande wa kuku ili iweze kusaidia kuwa na nyama ya kutosheleza. Na ukiangalia kwa maana ya mahitaji yanaongezeka kwa sababu gani? Kwanza kipato cha watu kimeongezeka. Kama ulivyosikia Tanzania imefikia kwenye nchi ya kati ya kiuchumi. Kwa hiyo watu wameongezeka, wanabadilika, lifestyle ya kula inabadilika. Lakini pia watu wanahamia mijini kwa ajili ya kuongezeka kwa teknolojia, lakini pia population imeongezeka, lakini pia kipato cha watu na watu wanahamia mijini. Kwa hiyo ndio mambo makubwa ambayo yanasababisha muda unavyozidi kwenda mahitaji makubwa kuliko.
Kilimo pia itahitaji kuongezeka. Kwa angalizo la serikali lipo linaendana sambamba na sisi kwenye kuboresha mbegu. Ili je, tukiweza kubakisha ng'ombe hawa hawa milioni 36 Tanzania, lakini wakazalisha nyama mara mbili ya wanavyozalisha sasa hivi. Mimi ng'ombe wangu binafsi ninaowafuga wanazalisha mara mbili na nusu ya ng'ombe wa kienyeji, kimda na kiukubwa. Mimi ndani ya miaka 2 nafikisha kilo 320. Ng'ombe wa kienyeji anafika hizo ndani ya miaka 5. Kwa hiyo tayari mimi sio kama ninaongea kwa kudhania au kwa kusoma kwenye vitabu, tayari tunafanya. Kwa tunataka tuwashawishi Watanzania wengine, wakulima wadogo, tunajaribu kuwapa bei nzuri kwenye mbegu za ng'ombe, tunawapunguzia. Kwa mfano sisi tukinunua toka Kenya tunalipa zaidi ya milioni 7 kwa dume ya Borana, lakini mimi nauza milioni 1.5, milioni 2. Hiyo ni sio kama naona siwezi kupata faida zaidi, lakini najua mkulima mdogo kulipa hela za milioni 4, 5, 6 kwa dume ni changamoto kubwa. Kwa namna moja au nyingine, kama kampuni ya Highland Estates na Mbogo Ranches ambayo ndio naitumia kwenye ufugaji, tunajaribu kusaidia, lakini tunajaribu tuwashawishi na wenzetu wako walioendelea kwenye sekta kwa muda mrefu, ila hawakuwahi kujulikana kwa ajili wao wenyewe ndio njia yao ya kufanya biashara. Lakini kupitia chama tutawashawishi na wao washiriki na sisi kwenye kusaidia wakulima wadogo kwa kuwapa mbegu, kwa kuwapa elimu. Lengo ni kuongeza ufanisi wa biashara yetu, kuongeza uzalishaji, kutumia idadi ile ile ya ng'ombe, lakini tuzalishe maziwa zaidi, tuzalishe nyama zaidi, ili tusiathiri maeneo ya kilimo na maeneo ya makazi ya watu, lakini uzalishaji huo bidhaa ukaongezeka.
Swala la soko la nje na kupeleka nyama za Tanzania nje ni lazima uanze kwenye msingi. Kwenye msingi ufugaji bora. Of course kuna kuchagua aina ya ng'ombe ambao wanafaa, ambao nyama zao zinakuja kuwa nzuri na zinakuwa grade 1 kiasi ambacho unaweza ukapeleka nje, sio nyama yote. Na pia katika hayo maslahi ya ng'ombe, unajua huko hatujali sana vitu hivyo, lakini kuna wenzetu kule ambao wanaagiza nyama, wanataka wajue kwamba yule ng'ombe alitunzwa katika mazingira gani, alikuwa anapigwa pigwa ovyo au alikuwa na maisha mazuri, wanataka wajue hivyo. Na kwa kweli huku tuko nyuma sana kwa swala hilo. Tunazoea, yani unakuta mchungaji anatembea na fimbo muda wote anapiga ng'ombe. Sasa ng'ombe alimkosea nini? Na zaidi ukifika kwenye minada unakuta labda kuna, yani tuseme ni hasira zinatokea pale, ng'ombe anapigwa na rungu. Maana yake nini? Hivyo vitu vikija kufahamika, ina maana hata soko letu linaenda kufa moja kwa moja, kwa sababu watu wanasema hatuwezi kununua ng'ombe ambayo hakuwa na maisha bora na amekulia katika mazingira kama hayo.
Lakini nyinyi mkiwa kama wafugaji wa
Kwamba tunakuwa kwenye sera tu, tunatakiwa tuwe na mikakati inayotekelezeka na tuweze kuweza kujua kwamba ni hiki tufanye nini kwa wakati gani, na tutumie utaalamu zaidi kuliko kutumia siasa zaidi, kwa sababu Tusipofanya hivyo, tutakuwa tunaenda kwenye mzunguko, miaka nenda rudi nenda nyuma. Nyuma, kwa mfano enzi za Mwalimu kulikuwa ni ujamaa, lakini kulikuwa na strategy. Kukawa na mashamba makubwa ya ng'ombe wa maziwa na nyama, ndio hizo kina Kongwa mnazosikia watu wanalalamika zimekufa. Kuwa na mashirika kama Dafco. Sasa policy ilipobadilika tukaenda kwenye private sector. Sioni kama kuna mikakati ya kuwatumia private sector waweze kusaidiana na serikali kuinua hizi sekta, kwa sababu private sector wanakuwa na malengo ya kibiashara na wanaweza wakawekeza kuliko mfugaji mdogo, lakini faida kubwa itakayotokana na wao kufanya hivyo ni kwamba hata itamfikia mfugaji mdogo. Kwa mfano, mfugaji mdogo hawezi kuagiza ng'ombe kutoka South Africa, ng'ombe mzuri, hawezi kuinvest kwenye majani, hawezi kuinvest kwenye miundombinu inayotakiwa.